Sababu hali yao. Lakini Bwana asifiwe pastor. Bwana akubariki sana. Mimi naambia Mungu sitaachana na wewe mpaka kurudi kwa Yesu. Maana kuku kunakuwa kitu. Bwana asifiwe sana. Huku kunakuwa kitu pale, mimi nimekwisha kuiona. Kuko kitu ambao ndakuwa natoka huko mali nipo, nakia kumfuata mchungaji hapa. Juu mimi nayo kama kwa kumpitia yeye, njoo mimi nasimama kwenye madhabahu leo hii. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuona kitu ndani yako, ile kitu kama itoke nje na haitafanya kazi. Wakati mnakuwa na kitu mikononi mwenu, mna kizarau tu, mnaona tu ni kawaida. Si jambo la kawaida kuwa na mchungaji ambaye anamuogopa Mungu leo. Bwana asifiwe. Wachungaji wengi sana, makanisa mengi sana, tunayasema kwa wazi hata kwenye mitandao, wengi sana wanapoteza watu washirika wa Mungu kwa mafundisho mabaya. Utaanza kuwa unahukumiwa. Unahukumiwa jua nini? Ni yale ambayo ulifundishwa. Jua anasemaga sema mtoto mzuri anafundishwa na wazazi. Ukitoka kule nje, wakati wanakuwa wanakuona matendo yako mema, watasema, watasifu wazazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Niko na binti wangu, ule binti wangu ndio mkubwa kwa binti zote. Anaolewa huko, ndio mwenye atafanya nini harusi. Iko anatumika kwenye government huko Canada. Iko anatumika huko, naisema tu, nasema kwa wazi. Ule binti wangu, wakubwa wake wa kazi mimi wameniita. Si mara moja, si mara pili. Wananiita wako wananiambia, mama ubarikiwe. Ubarikiwe kwa maana huyu mtoto wako ulimpatia mafundisho mazuri tangu alikuwa mtoto. Bwana asifiwe sana. Hii naisema kweli mbele za Mungu, naishuhudia. Wazungu wananiita, wazungu wananishuhudia. Wanasema wewe ulipana mafundisho mazuri, maadhibisho mazuri kwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Sasa na ingekuwa mabaya, si wangeniita, wangenilaumu. Mimi wale watoto niliwakomalisha wenyewe. Niliwakomalisha pamoja na Mungu tu. Kwa nini? Wakati nilijifahamu hali yangu, nikajifahamu mimi niko nani, nikasema mimi siko mtu wa kawaida. Nikasema mimi wakati watu wako wanaangalia ma series, wakati wanawake wako wanaenda kusema sema, mimi natulia mbele za Bwana. Namwambia Bwana, mimi sitatoka machoni pako, sitatikisika mbele yako mpaka niuone mkono wako. Bwana asifiwe sana. Paulo akasema acha nisifu ndani ya Bwana. Paulo akasema vile. Mara kwa mara tunashuhudia matendo makubwa ya Mungu, si kwa kujisifu kutuonesha watu kama mko chini, hapana. Ni kwa kuonesha matendo makubwa ya Mungu. Na wewe ule Mungu ukimtumikia katika roho na kweli, ukijua hali yako, ukitoka mkulialia, kutoka mkulialia, kukamata unakuwa determination mbele za Mungu, utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nilipokamata hatua mpya, ule mume wangu alikuwa ananisumbua sana. Ndugu yake yuko pale. Nilikuwa napigwa. Sijui nifanya nini. Lakini siku nilikamata hatua, nikamwambia naisha, leo kwangu inaisha. Leo kwangu inaisha. Nikageuza maombi, nikakuwa mjasiri, nikaenda kanisani, nikaanza kumtumikia Mungu kanisani. Mimi sijui kuimba na kuwa muombaji. Nikaingia katika kikundi cha waombaji, nikaingia katika hali yote kanisani. Nikamwambia nakataa kulia, maana hali yangu leo nimejua mimi ni nani. Mimi ni mjakazi wa Mungu ambaye sistahili kuonewa. Bwana asifiwe sana. Ule mume mpaka leo anatetemekaka. Anatetemeka, hanielewi. Ananitumia message. Ajue kitu gani ilifika mu nyumba yetu inaisha. Mimi wakati nilipojijua, njoo Mungu akaanza kunitendea matendo yangu makubwa leo hii. Bwana asifiwe sana. Huku kwetu mnasemaga kusafiri si njoo baraka, ndio? Oh, mtasafiri. Amen, njoo baraka ya huku kwetu kwa Afrika. Utaolewa, si njoo baraka? Utakula, si njoo baraka? Mimi Mungu amenibariki yale yote. Bwana asifiwe. Mimi nangoja tu ufalme wa mbinguni sasa, nimtumikie tu Mungu maisha yangu yote. Bwana asifiwe. Munipeleke kule njoo Kawangaro. Twende tuhubiri injili. Mimi niko tayari. Bwana asifiwe. Maana nimejijua mimi ni nani ndani ya Yesu. Maana nimekwisha kuona mkono wa Mungu ndani ya maisha yangu. Mahali pote nitamtumikia Yesu. Maana nini? Maana nimemuona. Mungu hawezi kuaibisha yule ambaye anamtegemea. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Bwana, tuungane, tusimame. Wamama, msikuwa mama wa kawaida, mkuwa mama wa zaidi ya kawaida. Kama yule dada alituongoza leo, alituongoza, alikuwa anajazwa roho wa Mungu.
Wamama tukue hivyo, tusimame, tuihubiri injili, tuialishe kanisa, maelfu wenye dhambi waokoke. Na mtaona madeliverance, mtaona ufungulivu. Unaona shangala, mbona mimi nabarikiwa? Mbona mimi hivi na hivi? Hautajua. Lakini ukikala kwenye kulia na gisi utakufa, hautaonaka mkono wa Mungu. Yeye ni mwaminifu. Yeye si neno lake linasema kweli. Esther akasema, mwambie basi Mordekai, aambie watu wote waingie kwenye katika vifungo ya siku 3. Na mimi na wajakazi wangu tutaingia kwenye vifungo ya siku 3. Kama nitakufa basi nikufe. Bwana asifiwe sana. Lakini kitu moja namjua Yesu wangu, ya kwamba hauwezi kukufa. Wakati uko ndani ya Yesu mama, ijapokuwa milima, ijapokuwa mabonde, ijapokuwa unasongwa, ijapokuwa unakosa pesa kulipa nyumba, lakini usiogope. Kaa tu katika uaminifu wa Mungu, utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Umuhimu ya ufahamu ya hali yako iko très important. It is important. Ni kitu ya lazima sana kujijua wewe ni nani. Usiishi maisha ya kikawaida. Maisha ya kikawaida ndio nafanya watu wanakalaka tu mkanisa, unakuja kwa kawaida dimanche unakuya, siku ya on Sunday unakuya, unarudi, tuko na kwaya, mnarudi. Mabadiliko siaona mabadiliko unapaswa kubadilika wakati mnakamata hatua mpya. Wakati mnajua hali zenu ni kitu gani, mtaona mabadiliko hapa. Bwana asifiwe. Mabadiliko itakuwa. Unaanza maisha mapya. Uko na mume wako, unajua tayari uko na mume wako. Unaanza maisha mapya mama. Hatua gani mpya unaanza? Maana sisi tuko bibi harusi wa Yesu. Nimekamata mfano kwako maana juu ya harusi yako. Na sisi tuko bibi harusi wa Yesu Kristo. Sote tuko bibi harusi wa Yesu Kristo. Tunangojea ndoa pamoja na Yesu wetu. Tuko wachumba wake saa hii. Sasa ule mchumba wako, kitu gani yenyewe unafanya kusudi akupende zaidi? Kusudi akufungulie milango? Kitu gani unafanya? Hatua gani unakamata ya mpya yenyewe itamshtusha? Bwana asifiwe. Mama, mnajua tunakuwa na vitu mpya mpya kwa wanaume zetu. Ifolo nivale hivi, nibadilike, nikuwe hivi. Jua atakapokuja nikute niko hivi. Sivyo? Na sisi kanisa mbele za Bwana, hautabakia kawaida tu kisha ungoje baraka za Mungu, hautapata. Bwana asifiwe sana. Mkanisa inapaswa kuishi zaidi ya kawaida. Hii kanisa kutu hivi hivi tu. Tutakamata hatua mpya katika kanisa hii papa. Tutakamata, kila mtu atakamata hatua mpya. Kila mtu atajisimama yako. Atasema hii hali nakataa. Hii hali ya kupanga nakataa. Hii hali ya kufanya hivi nakataa. Nakataa. Kwa jina la Yesu. Tuko hapa mtasikia ushuhuda wa Yesu. Biblia inasema walimshinda kwa ajili ya damu ya mwana kondoo na kwa ajili ya maneno ya ushuhuda wao. Hasa ushuhuda wa kanisa uko wapi? Bwana asifiwe. Kanisa nafanya ushuhuda siku zote on Sunday. Kunapaswa kuwa ushuhuda. Hapana tu ushuhuda kununua gari tu, hapana hivyo. Ushuhuda ya mabadiliko ya maisha, ushuhuda ya maisha ya kiroho, ushuhuda ya huduma wako unaendelea mbele, ushuhuda wa Kristo wanaokoka, ushuhuda Yesu anafanya hivi, anafanya hivi. Bwana asifiwe sana. Njoo kanisa. Mimi watu wanielewake na sipendi kueleweka na wanadamu. Bwana asifiwe. Mimi sina mwanamke rafiki aseme huyu ndio rafiki yangu wa kweli. Sina. Wote ni marafiki zangu. Angalia rafiki yangu uko pale. Mchungaji wenu. Bwana asifiwe. Njoo rafiki yangu yule, jua nini? Maana ananisaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Ananitia moyo, ananitia moto. Siku za on Sunday, on Tuesday and Thursday tuko pamoja na yeye kwenye maombi. Tunaombaka na yeye. Bwana asifiwe sana. Yule ni rafiki yangu wa kweli. Jua nini? Ananisaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Njoo rafiki yangu wa kweli. Mtu mwenyewe tutatembea naye njia moja. Biblia inasema watu wawili hawawezi kutembea njiani isipokuwa wamepatana. Humu kanisa, nani rafiki yako kanisani? Nani rafiki yako kanisani? Esi rafiki yako anakusaidia kwa ajili ya maendeleo yako ya maisha ya kiroho, kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, ama kazi yake tu ni kunungunika nungunika? Angalia alifanya hivi, alifanya hivi. Bwana atuhurumie. Bwana asifiwe. Kanisa la Bwana tuamuke. Yule mwanamke alikuwa anatoka damu, mama ulisema hivyo. Muda wa miaka 12 alikuwa na maisha kikawaida tu kama wanawake wengine. Kikawaida.
Niende kwanza kwa waganga wa kienyeji. Nisikia wanaendaka kula, naenda, anapana pesa. Niende kwanza kwa fulani, na anapana hivi. Siku yenye alikamata hatua, akajua hali yake, akasema hii hali hii ni sharti leo iishe. Hii hali ni sharti leo itoke. Bwana asifiwe. Biblia inasema hakufanyaka hatua kubwa. Hakulipaka ni pesa, hakulipaka ni rushwa, hakuambiaka mwanadamu, hakuambiaka mtu yeyote. Ilitoka ndani ya roho yake. Bwana asifiwe sana. Kanisa tusimame. Mtaona mabadiliko. Jua nini shetu ndio ba maisha ya chini chini, sisi wa Kristo watoto wa Mungu. Unasema sema bale watu biko kule nje, ile mali ni yabo. Haiko yabo. Ni mali yetu sisi. Wakati Mungu aliumba Adamu na Eva, mnajua habari, akawabariki. Biblia inasema seme akawabariki. Lakini sasa kwa ajili ya ujinga, shetani akifanya nini? Ashakamata mali yetu na kwa yake. Oh, nenda kwa shetani atanipatia bongo. Basi ni yake. Mali ni yetu sisi wa Kristo, lakini tunajisahau, hatufahamu hali yetu. Tunamwachia tu. Tunasema pesa ni ya Waframasoniri, ya wa Freemason. Njoo ni pesa. Ba Freemason. Bongo. Pesa ni sisi wa Kristo tulimwamini Yesu Bwana kwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Pesa ni yetu. Mimi nasafiri kabisa. Lakini siko Freemason, niko mjakazi wa Bwana. Bwana asifiwe. Mimi naishi maisha hapa na naishi maisha nataka. Nakula kisi nataka. Niko Freemason. Siko Freemason. Mniamini siko Freemason. Mimi namuogopa Mungu. Natembea katika neno la Mungu. Sasa kwa nini mko nawapatia hao tu? Kwa Yesu kuna yote. Bwana asifiwe. Na ila wacha niseme tu, niseme kabisa muelewe. Maana mara kwa mara kujishusha tena na kwa tena vibaya. Acha nimshuhudie Yesu matendo yake makubwa. Natembea gari kubwa. Kubwa. Nawaambia ukweli. Sijitape. Mkisema basi mama utuoneshe ushuhuda, na waonesha ushuhuda. Niko Freemason. Bwana asifiwe. Natembeleaka Tesla. Nani anajua Tesla hapa? Gari Tesla. Natembeleaka Defender. Nani anajua Defender hapa? Mimi kweli kabisa mbele za Mungu. Na niko na ushuhuda naweza kuwaonesha. Niko Freemason. Sasa kwa nini kuachia wao? Tunamfanya Mungu wetu asiweze. Tunamfanya Mungu wetu Mungu kidogo. Kanisa, kanisa tulamuke. Si lazima kuhubiri mabaraka hapa, si lazima. Tembea ndani ya Yesu tu, muogope Mungu, mtumikie tu, fanya kazi usiku na mchana, atakushughulikia. Bwana asifiwe. Niliposikia zile habari za Esther, wakati walikuwa wanajitayarisha kuwa malikia, nasikia habari sijui kama ni kweli kama ni uongo. Wengi walikuwa wanajipodoa, wengi wanakula vinono vya kifalme, wengi wanafanya hivi, lakini Esther alikaa mbele za Bwana, akajua kwamba huko tunakuwa na Mungu aliye hai. Mungu wa watu wa Wayahudi iko hai. Mungu wetu Yesu wa Kristo iko hai. Bwana asifiwe sana. Mnakuwa mnapatia watu wengine aseme oh nini? Oh wao njoo. Wale wanakuwa ni watu wa pesa sana, wale wanakuwa watu wa pesa sana. Kazi yako. Usipo jua hali yako ni kitu gani mbele za Mungu, usipokamata hatua mpya ya kufahamu wewe ni nani ndani ya Yesu, ile baraka yote itakufa tu bure hivi. Bu, mbinguni utaingia, lakini hautakula hapa chini ya jua. Kamata mkono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii niko nawaambia ni kweli kabisa, maana mimi naishi Injili. Mimi naishi neno la Mungu. Tangu nilikuwa binti nimpatia Yesu maisha yangu, mimi unaniona hapa. Nimpatia Yesu maisha yangu. Papa mzungu kwa ushuhuda.
Siseme kwa bongo, nasema kweli ndani ya Yesu. Maana nilijua hali yangu ni kitu gani ndani ya Yesu. Wakati uko ndani ya Yesu mama, wakati unafaa na wakati usipofaa, usiku unalamuka, mchana unaenda kanisani, unachoka. Mchungaji akaniambia, mama mimi nachoka. Hii ndio maombi ya tatu, hii ndio mkutano wa tatu tunafanya siku ya leo. Nasikia mwili nachoka, lakini kwa maana mimi namjua Mungu, sitaacha. Namjua Mungu ni nani. Bwana asifiwe. Njoo Mkristo anapaswa kuwa vile. Unamjua Mungu ni nani? Hautaacha. Utasonga mbele. Watu wataanza kuambia, mbona dada anabadilika? Hii mafundisho ya siku ya leo. Najua mtu mmoja atabadilika. Na yule mtu akibadilika, mchungaji, usikose kuniambia yeye. Unaniweka na yeye tutumike pamoja. Bwana asifiwe. Yule atakaye kamata hatua mpya, mchungaji akuwe mwanaume, hakuwe mwanamke, usikose kuniambia. Tutumike pamoja kwa ajili ya maendeleo ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Akasema na mwenye hana atanyang'anyiwa ile ambayo iko nayo. Bwana asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Yesu alikuwa wa ajabu lakini. Aliyekuwa na 10 anampatie. Aliyekuwa na 5 anapewa. Wale wote wananyang'anywa tena. Ona kama ni ajabu. Njoo kwa maana sisi Wakristo tunapaswa kutafuta kabisa. Bwana asifiwe. Kiroho, baraka ya mwili inaanzia rohoni. Baraka ya mwili usidanganyike sana kwa tafuta baraka. Mungu nibariki. Mungu mwanadamu, ukijua siri za Mungu, ukimjua Mungu unamtumikia usiku na mchana, kitu gani ambacho anaweza kukufanyizia? Kumwimbia tu. Kumwimbia tu. Kitu gani atakufanyia maisha yako? Kuomba tu Mungu, intercession hii tu, maombi tu hii. Kitu gani matokeo gani utapata wakati uko mwaminifu kwa Mungu? Ni ajabu sana. Sasa shetani anafanya nini? Njoo anakamata kitambala anatuficha kwenye macho kusudi usijue haki yako. Mama, Esther sura ya 4 mstari wa 11, soma kwa nisikie.
Sema hivi, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Amene. Bwana asifiwe. Inajulikana ya kwamba mtu yeyote atakaye kwenda kwenye mfalme na hakuitwa atauawa, sivyo? Ile ni kitu ambayo iko ni decree yenye iko na hakuna mwenye anaweza kuibadilisha. Watu wote wanajua kama njoo vile. Mimi Esther, mimi unaniona hapa, niende namna gani kukutana na mfalme ijapokuwa inakuwa siku 30 sijaitwa. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa zaidi ya kawaida. Bwana asifiwe. Ukiona ungaliki unaishi maisha ya kawaida tu, maisha wanasema hivi, unapaswa kwenda hivi, unapaswa, maana yake hauyakuwa Mkristo. Mkristo wa kweli unapaswa kuishi maisha ya kawaida. Wale ambao watu hawatapita, wewe utapita. Bwana asifiwe sana. Mahali watu hawatapita, wewe utapita. Esther inasema inakatazwa, mimi ni nani sasa? Nitafanya nini Mordekai? Nitafanya nini? Lakini Mungu wetu tuliyemwamini asubuhi ya leo, najua mtu mmoja kunapitia kipindi hapa saa hii. Najua mtu mmoja kuna situation fulani asubuhi hapa saa hii. Unasema hapana, hebu kwake vile, wala hii magonjwa niko nayo, wala hii hali niko nayo. Mama, nakwambia asubuhi ya leo, nakuletea habari njema, habari ya Yesu Kristo. Mungu wetu ni Mungu ambaye anaweza. Asubuhi ya leo, wakati unafika mwisho wa akili yako, wakati unasema hii haiwezekane, havikuwake hivi, Mungu ni Mungu wa difference. Mungu anakutendea muujiza. Na ndio anasema banaita ushuhuda. Bwana asifiwe. Maana ya ushuhuda, maana yake ni kitu ambacho kilikuwa mazito kufanyika, sasa kinafanyika. Njoo nataka kushuhudia Mungu. Bwana asifiwe. Ulikuwa mgonjwa, wanasema kwako inaisha, haiwezekani tena upone. Lakini Wakati watakatifu wa Mungu walikuombea na imani yako ikafanya kazi, Mungu akakuponya. Tunataka kutuletea ushuhuda. Njoo kwa maana kuna kwama ushuhuda zinapishana. Ushuhuda ingine watu wanalalamika, wanasimama, wanashukuru. Mungu anasema jua nini? Maana matendo makubwa, miujiza inafanyika. Bwana asifiwe sana. Na ingine ushuhuda tunashukuru tu Mungu, maana ni ushuhuda Mungu alitenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati Esther sasa alikamata hatua mpya, akasema mimi nitaenda, kama nitakufa nikufe asubuhi ya leo, nikufe siku ya leo, naenda kuonana na mfalme. Kweli kabisa Mungu wetu hautapata haya, hautaaibika. Bwana asifiwe sana. Ufahamu ya kujijua wewe ni nani ndio kitu ya lazima katika safari ya kwenda mbinguni. Ni kitu ya lazima katika maisha yetu, kujifahamu, kujitambua. Usipojifahamu vitu vyako vitapita tu hivi hivi, mwingine anaikamata. Bwana asifiwe. Wale wachawi, mimi sijui kana kwa kweli wao walikamata nyota ya mtu, wao walifanya nini? Sijui mimi nasikia kama wanasemaga vile. Hata kamata nyota yako hai kwanza. Wakati wewe unamtumainia Mungu. Mimi watoto yangu wote, Mungu Baba nasifu jina lako kwa kubariki watoto wangu wote. Watoto wangu anasema hakuna hata mtu yeyote, mchawi yeyote mwenye kuna uwezo kukamata nyota ya nyota kama inakuwaka sijue. Katika jina la Yesu. Hakuna. Dans ma maison, c'est la prospérité. Itaanzaje? Itaanzaje? Hata kamata. Maana ujue kwamba wakati unaweza kumpatia shetani nafasi, oh nyota yangu walikamata, oh maana yake hauna ule Yesu. Hauna Yesu ndani ya maisha yako. Iko nyeupe na nyeusi. Hakuna kuchanga changa. Kama uko ndani ya Yesu, miguu yako yote miwili unamtumainia, unamtegemea. Kama unamtumikia kwa kweli, ijapokuwa hujapata leo, lakini ujue kama uko ndani ya Yesu, Mungu atatenda tu. Nyota haitakamatiwa. Inakamatiwa ya wale ambao wako ndani ya Yesu. Kama mjue vile. Oh, twende baturudishie manyota, baturudishie manyota. Mwende babarudishie. Lakini siko ndani ya Yesu. Nyota yetu haitingizike. Tunasimama ndani ya Yesu. Hakuna, hatuna vidonda vya moyo. Wakati Yesu aliingia ndani ya moyo, akaponya vidonda vyote vya moyo. Bwana asifiwe. Utasikia kuna mtumikia Mungu, lakini msinifanye hivi. Niko na vidonda vya moyo. Wazazi wangu walinikatalaka. Oh, hivi na hivi. Mume ananikataa. Niko na vidonda vya moyo. Ehe. Bakia na vidonda vya moyo. Maana Yesu hayaponya vidonda vyako. Bwana asifiwe. Mama, dada, Yesu anaponyaka vidonda. Wakati anakamata nafasi yote ndani ya maisha yako. Oh, si ni ajabu. Itakuwa tu ushuhuda. Itakuwa tu ushuhuda na ushuhuda. Wakati hauna kitu lakini mafuta yanamwangika tu. Bwana asifiwe. Mafuta inaonekana. Washujaa wa Yesu, tuko washujaa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Bwana asifiwe sana. Tuko tu washujaa. Shetani hata tu intimidate. Pas d'intimidation. Non, non, intimidation, eh? C'est ça. Eh? Ni hivyo intimidation. Pas question. Hapana. Hapana. Ndani ya Yesu sisi tuko intimidate na shetani. Itaanzaje? Hapana. Bwana asifiwe sana. Mchungaji kwa pale USA, tulikuwa tunasumulia naye juzi. Anaambia mwanangu, habari za Yesu ko hai. Tulikuwa tunampiga habari moja hivi. Akasema yeye anasahau kama wewe tayari umekuwa mtu umesugua umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo. Anaweza kuintimidate wale ambao wasiokuwa na Yesu. Kama hauna ndani ya Yesu, kila neno watakwambia itaingia kwenye masikio yako itaku intimidate. Itakuogopesha. Mungu bali sema hivi, watani bongo hawatakuloga. Hakuna dawa itakamata watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Oh, shetani hapana kuintimidate watoto wa Mungu. Tunajua haki yetu mbele za Bwana. Tunajua haki yetu. Na kuya hapa najikuta nyumbani. Hata ni intimidate, Asema mimi siko mtu wa Mkenya. Oh, utahubiri namna gani? Hauwezi Kiingereza, haujui nini. Hapana, nitahubiri ambayo mimi najua na mnayasikia. Bwana asifiwe sana. Wakati unaanza kufanya different mu maisha yako, wala unakuwa unaanza kujionesha, oh, mimi unajua nimetoka Ulaya, hao watu wote wa huku ni watu wa chini. Jua kama hujakuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe. Wakati unaona unafanya mimi niko tofauti na mtu yeyote, maana hauna Yesu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Esther alikuwa mgeni huko, lakini alikaa kwenye kiti cha ufalme. Bwana asifiwe sana. Kiburi ya Vasti ikamtupa. Esther akakaa kwenye kiti. Akaenda baada ya siku 3 kufunga na kuomba. Baada ya siku 3 alishajijua mimi niko nani. Esther akanawa vizuri, akajipaka mafuta yake vizuri, akatengemana vizuri, akaenda mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Mfalme akasema ni mafuta tu ya kawaida, ni mafuta tu ya kimwili ndio Esther amevaa, amepakwa. Esther amepakwa mafuta ya rohoni. Bwana asifiwe sana. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Hii mafundisho tuko tunasema hapa, tusiisikie kisha itoke nje. Hii mafundisho ambayo tumepata asubuhi ya leo, tuitie kwenye kazi. Isikuwe tu kikawaida kuyaga kanisani tu. Mnasikia injili na mnaenda. Sasa mnatoka pale, mnaanza kupatana mayambo, masango, manini, na habari za Yesu zinaishia pale. Bwana asifiwe. Hapana, mimi nakwambia ukweli. Nasema kweli katika Bwana. Hii maneno mwenye atakuwa na akili, atakuwa mayele. Toka hapa usicheke. Mkristo acheka kichekake. Mkristo asemake semake, hautasema sema nenda kuitia kwenye kazi hii mafundisho. Hapana. Wewe mwenyewe ukamate prise de conscience de ton état. Prise de kamata hali, ujue hali yako ni nani nini? Hali yako ni nini? Ukikamata ile hali, unajua umuhimu wa hali yako. Mimi ni nani? Ah, Mungu hapana, hii maisha nakataa. Nakataa hii maisha Mungu, nataka nikuwe kiumbe kipya. Unakuja hapa kwa maombi, unakuwa unaomba usiku na mchana. Bwana anasema mbona anapitisha kipimo? Maombi yake kila siku haikomake. Basi kuelewe, kuya kwenye maombi mapapa, kuya kwenye maombi mama, mnyumba yako, tengeneza nyumba kuwe msafi mnyumba, tangaza watoto na uko naomba, na uko naomba. Bwana anatoka anaenda kufanya vyake, hapana kumgombanisha. Omba Mungu, tembea katika utakatifu, inalipaka. Bwana asifiwe. Esther wakati alienda mbele ya mfalme, mfalme akasema hapana, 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 hapana. Malkia, nini tena nikupatie? Esther aligusa roho ya mfalme. Bwana asifiwe. Mfalme akakosa amani. Akasema hapana, siaonaka. Mbingu iliruhusu. Mbingu ilihusika. Acha Mungu ahusike kwenye maisha yako dada. Acha Mungu ahusike kwenye maisha yako kaka yangu. Usijione kisuko hapa sitabakia vile. Mwanafunzi, kuya kwa Yesu, Mungu atakutendea muujiza. Utaona Mungu wetu yuko Mungu wa kawaida. Kama unabakia katika maisha ya kikawaida, ujue kama Mungu ni kitu gani. Mungu haiko Mungu wa kawaida. Mungu anapandishaka mtu ngazi siku kwa siku. Ngazi inapandaka moya moya. Hautapanda mbili kwa mara moja. Utapanda moja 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 mpaka utafika juu. Bwana asifiwe sana. Ngazi tutapanda. Wamama tuunge kanisa mkono. Tumunge mama mchungaji mkono. Tuunge kanisa mkono wa mama yangu. Tofauti ndani ya kanisa, wamama waliokombolewa, wamama ambao wanajijua. Wakati mnajijua, kanisa itakuwa mzuri, mabadiliko itaonekana. Hautatafuta kitu chako mwenyewe, utatafuta kitu ya community kusudi maendeleo iendelee. Maendeleo ikiwa kwa ajili yako, watu wote watabarikiwa na wao watabarikiwa zaidi. Bwana asifiwe sana. Tunataka kushuka. Bwana asifiwe. Mimi napendaka wakati niko nasema habari za Yesu, tuzungumze sote. Isikuwe tu niko nasema tu, lakini nataka wengine nao wa participer. Participer kwa hii uwepo wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Maana hapa hatuko ku spectacle, siko nafanya theater, Siko nafanya michezo ya kidunia kusudi watu wanione, aseme niko nafanya hivi, niko nasema hivi. Hapana, niko hapa namwakilisha Mungu aliye hai, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu ambaye anabadilishaka maisha ya mwanadamu, anabadilishaka historia ya mwanadamu na kuifanya kuwa mapya, na ulimwengu unaona. Njoo tuko hapa mbele zake aliyeziumba mbingu na nchi. Usitoke jinsi ulivyokuja ndugu yangu. Bwana asifiwe sana. Usitoke jinsi ulivyokuja. Ambia Mungu, tuko hapa tutaomba hata maombi machache tu. Na muamini Mungu wangu. Huyu Mungu aliyeniita tangu nilikuwa binti mdogo, ninamwamini mpaka sasa. Ni Mungu ambaye anatendaka miujiza. Mahali pote watu walikusanyika, mahali pote watu walienda kwa ajili yake, hakuna aliyerudi mikono mitupu. Wote walirudi na shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Ndio kwa maana asubuhi ya leo nataka urudie na shangwe na vigelegele nyumbani mwako. Usirudie na huzuni ambayo ulikuwa nayo. Tuko na Mungu aliye hai. Yeye Mungu kazi yake ni kuponya vidonda vya rohoni. Yeye Mungu ni Mungu mwenye kufungua vitu ambavyo vinashindikana katika maisha ya wanadamu. Msione kuwa mke, usione kuwa mtu wa ovyo ovyo. Angalia Roho Mungu ambaye yuko anakuambia asubuhi ya leo. Mwambie Roho Mungu, niko hapa. Nataka Mungu nitendee. Nataka Mungu nikuone asubuhi ya leo. Maisha yangu ibadilike. Bwana asifiwe. Yule ambaye anataka tufanye tu maombi kidogo, karibu sana hapa mbele tuombe. Nami nitaomba. Nami mtanio tutaomba shi wote. Maana si wote tuenee. Anayeenea ni umoja tu, ni Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Mimi nakuwa na ushuhuda, niko na mashuhuda nyingi. Maisha yangu ni ushuhuda. Maana wakati nilipokamata hatua mpya, wakati nilipojua hali yangu ni nani mbele za Mungu, nikaona mabadiliko. Nataka na wewe asubuhi ya leo ile mabadiliko na wewe uione. Pata ile mabadiliko ambayo iko ndani yangu, ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Karibu tuombe Mungu. Mwatakuya hapa mbele yako mwenye dhambi. Mwatakuya hapa mbele ni mtu ambaye anataka nguvu mpya tena za Mungu zimkamate tena. Tuombe Mungu asubuhi ya leo. Tuombe Mungu kwa pamoja. Tuambie Bwana tunakamata hatua mpya. Yeyote anakamata hatua mpya asubuhi ya leo, karibu tuombe hatua mpya ndani ya maisha yako. Karibu tumuombe Bwana. Tumwambie Bwana tunakamata hatua mpya ya kujua hali yetu, kujua ufahamu wa hali yetu. Tunataka tubadilike Mungu. Hatupendi baki watu wa kawaida, hapana. Tunataka kesho ushuhuda ndani ya kanisa. Tunataka ushuhuda ibadilike. Kanisa ifurikwe. Maelfu wenye dhambi waokoke kutupitia sisi. Hatuko tu watu wa kulombalomba tu, hapana. Hatuko tu watu wa kulialia tu, hapana. Sisi ndio watu wa kupatia wengine. Sisi ndio watu wa kuunga wengine. Kanisa inawakilisha Yesu Kristo hapa chini ya jua. Kanisa ni roho wa Mungu. Tunawakilisha Mungu wetu hapa chini ya jua. Tumwakilishe Mungu. Haleluya. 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 Bwana wa majeshi, jina lako.